Habari za asubuhi ndugu zangu, wananchi wenzangu, wana Yanga. Na matokeo yameumiza watu kichwa, yameumiza watu mioyo, kila kitu. Ni kweli tumeumia, wachezaji wameumia na viongozi wameumia. Cha msingi nataka watu wavumilie. Wachezaji wetu ni wazuri, timu yetu ni nzuri na viongozi wetu ni wazuri. Haya ni makosa yamefanyika kuanzia kwenye sisi wenyewe na management si ndio. Kuhusu naona watu wengi wanalalamika Engineer Hersi kwa Dodoma kuacha timu, kuacha Ally Kamwe, kuacha na nini. Hapana, timu sio ya engineer peke yake, timu sio ya Ally Kamwe peke yake, timu ni wananchi, wanachama na wananchi. Engineer kwenda kule ni swala la serikali, sawa kabisa, sawa. Uongozi lazima uende kule, wewe ni kiongozi wa mpira na kule kuna viongozi wengine, ni sawa tu, lakini sisi tunashindwa kujitoa wenyewe. Wenzetu wale nchi za Kiarabu mechi zao zinazochezwa wale wana kama wana uadui ndani ya nchi yao, lakini wao kwenye michuano ya kimataifa wanashikamana. Ndio maana mnaweza kuona wale MC Alger pamoja na Constantine waliweza kuja pamoja kwenye ndege moja, na MC Alger amewasubiri Constantine, wamecheza wamemaliza, wameondoka wote na ndege moja, wamekuja ndege moja, wametoka ndege moja. Sisi hatuwezi, kazi yetu ni kuharibiana tu. Yaani sisi wewe unafanya vizuri, mwenzio anaweza kuharibia. Hayo ndio maisha yetu sisi ya Kitanzania. Simba kwanza, ni kwa nini tujiulize, kwa nini Simba kila akiamua kuharibu kwenye mechi zetu sisi anaweza, sisi hatuwezi kujizuia? Kwa nini? Hilo swala la msingi sana. Tumecheza fainali sisi na Osma ni hapa hapa, lakini aliyefanikiwa ni yeye, sisi hatukufanikiwa. Alizuia tukafungwa hapa 2-1, tukaenda kushinda ugenini 1-0. Hii naye ametuharibia, tumetoa sare hapa hapa tusipite. Kwa nini mnashinda na mtu ambaye ni mmoja kila siku ni hilo hilo? Yaani kila siku jambo ni hilo hilo na anafanikiwa ni mtu mmoja. Kwa nini? Hilo swali watu wataki kujiuliza kwanza. Hilo ni swala la msingi mtu atakuwa jiulize. Anayeharibu ni mmoja huyo, na kila siku ni huyo huyo, na anayefanikiwa ni yeye. Ina maana yeye ndio mwanga zaidi, yeye ni mwelewa zaidi ama hapana? Ni sisi wenyewe tunakuwa tunaongea sana, lakini vitendo vyetu ni vidogo. Ikitokea watu wanaambia jamani, tuchangie michango ya kushughulikia timu, wengine wajifanya wao sio washirikina, hawaamini ushirikina. Wengine ndio kama hivyo wanataka watu basi, sawa, wewe uamini, lakini changia watu ili wafanye hizo kazi, wanaofanya wafanye. Huyu wanaolalamika, wapo watu wanawasikia na watu wanahangaika na hizo mechi, tumehangaika sana na hizo mechi, lakini sasa sisi tunahangaika na hizo mechi, unahangaika kwa kiwango kidogo, unatoa pesa yako, unatoa nini, unahangaika. Lakini hili swala sio swala la kimzaamzaa. Sisi wenyewe wana Yanga, kipindi ambacho tumekaa msimu minne mpaka tumekaa misimu mitano mpaka sita, hatuna mafanikio yoyote. Tulipambana kwa uchungu kurudisha haya mataji, kutafuta ubingwa, kutafuta nini, watu walijitoa kwelikweli, tukapata ubingwa, tukapata nini, timu ikawa iko sawa. Sasa na wao hawa kinachotokea, walikosa furaha muda mrefu, kwa hiyo wao wanajitoa kwa kila hali, hataki ambiwa mchango shilingi ngapi, timu twendeni huku, watu wanajitoa, matawi yote wanafanya kazi. Sisi matawi mengi sasa hivi hayafanyi kazi, matawi mengi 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 sasa hivi hayafanyi kazi. Kwa hiyo huu ni wakati sasa wa kigelegele, uhamasishaji, afisa hamasa. Huu wakati wa mwenyekiti wa matawi Jimmy Kindoki kwanza anatakiwa kuhakikishe hii ni ujumbe. Mimi kama mwanachama, kama mshabiki, kama mwanachama au mpenzi, Jimmy Kindoki anatakiwa awajibike kwanza sasa hivi, sio kuwajibika kwa kuondoka kwenye kazi, hapana. Kama mwenyekiti wa matawi unatakiwa ufanye jitihada, afanye jitihada yoyote kutembelea matawi, kila matawi moja baada ya moja, moja baada ya moja, sio Jimmy Kindoki tu. Hii inatakiwa ifanye kama surprise, itembelee kuanzia Jimmy, akina Ali, akina Privadinho, akina Manara, Watembelee haya matawi, kila tawi moja baada ya moja, kujua tawi gani linafanya kazi, liko hai, tawi gani haliko hai. Kuna matawi mengine hayafanyi kazi kabisa, hata kushtoa mashabiki kutoka uwanjani hawaandiki mashabiki vyake vyake. Tawi linaweza likafungwa hata miezi 6, miezi 3, miezi 2, haina wanachama. Hilo sio tawi. Tawi sio zaidi wanachama kulipa kadi tu, walipe kadi na wanaoshow wanachama wao kwa wapi. Kwa hiyo nao ni tatizo. Wenzetu matawi yao yote yanafanya kazi. Tawi ya na hakuna, sikwambii mtu. Sisi ushindi tunaotegemea kwenye hizi timu mbili, Simba na Yanga, ni matawi. Uongozi unafanya kazi. Watu waite tawi la 20 hapo wakifanya kazi. Lakini matawi yana wanachama zaidi ya 2000. Wote wanafanya kazi, utazidi watu 20. Watu 20 watazidi watu 2000. Watu 20 watazidi watu 200. Ni kama sio kweli. Lazima kila mtu afanye kazi. Swala maana watu wanasema wala si lazima tufuate walimu tufanye nini. Wao wanaweza kutuharibia tangu zile mechi za ligi kuu. Tumeambiwa tufunge mechi 5. Hatushangaa tufunge, tunafungaje mechi 5? Ni kwamba wao walianza kutuharibia sisi kabla ligi haijaanza. Wametengeneza timu. Wanaamini kwamba wao hawawezi kupata ubingwa bila kuhujumu Yanga. Sasa kama watu kweli wamejitolea, ni lazima wanachama wapenzi, mashabiki wa magrupu yote huko wajitoe kwa hali na mali kutoa michango kwa wingi kwa wingi kusupport. Hatuwezi hata ubingwa, hatuwezi kupata ubingwa bila kucheza mechi za Simba. Lazima tucheze mechi za Simba za ligi kuu mpaka mechi za kimataifa. Lakini mkisema tu hivi eti wewe na sisi tufanye, sisi kuna mtu mkali, sisi kuna nini, huo ni uongo, hawezi kufanikiwa. Yes. Huwezi. Yaani lazima watu tutoe, mjionyeshe kwamba kweli mna moyo, kweli watu wana moyo, wajitoe. Lakini kwa kuongea tu hivi ni ngumu. Hii hali inatakiwa wenzio kuna hata huko tukawaambiana kwamba lazima viongozi watembelee matawi yao, yaone matawi ni mazima, yanafanya kazi. Na kama matawi yako hai, je, wanachama wake wako hai? Kama wanachama wake wako hai na matawi linafunguliwa yanafanya kazi. Tawi mimi naamini wanachama wakiwa wako hai wamelipa kadi, wamefanya nini? Na tawi linafunguliwa. Mimi ninachokiamini kwamba matawi lazima itafanya kazi sababu lina uongozi sahihi. Lakini kama tawi limekaa limefungwa muda mrefu, lazima mimi naamini kama watafanya hamasa ya kuwatembelea matawi. Hasa Jimmy mtoto Chanika, Kindoki. Ile mtoto Chanika. Ni rahisi kutembelea matawi mengi. Lakini matawi mengi sisi huku kwetu upande wetu sasa yamefungwa. Kwa hiyo kazi zimepungua. Sasa ukiangalia wanachama wengine mtandaoni, mashabiki wengine hawana hela. Wanachangishana huko kushughulikia timu. Ni sio mechi hizi ya kusema unatoa sare kwa Mkapa kwa mechi kama ile pale. Naona kabisa wachezaji wazito. Naona kabisa wachezaji wazito. Ile Mzize ndio Mzize tunamwona kwenye mechi zote za kina Mazembe. Otherwise tuangalie na wachezaji. Shida Kiboka ndio ambao tumezoea mechi zote. Lakini hapaswi kulaumiwa, ile mechi ilifanya vitu vingi. Sisi tunapigwa nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Refa kichokata katumwa sana. Azizi anagonga mpaka anapata kizunguzungu. Lakini hakuna hata kadi iliyotoka wala kupiga filimbi faulo. Kipindi cha pili baada ya kukolomea na kina Tyson ndio kidogo imekuwa afadhali. Kwa hiyo watu lazima wajitoe. Mimi ndio maana kila siku nasemaga kwenye magrupu haya kuna waganga humu, kuna wachawi humu, kuna wacha Mungu humu. Basi kila mtu afanye anavyojua yeye kuhakikisha timu yake inapata matokeo. Lakini leo mkiambiana jamani, ikitokea labda admin kabango hapo, change mchango wa kuisupport timu kwenye kusomea dua au kufanya nini kwa kutengeneza, watu wanakuwa wenyewe sio sisi hatuamini, sisi si mambo si nini, sisi tuna wachezaji, sisi ni kweli Yanga kuna timu bora katika Afrika Mashariki na Afrika hii ya Mashariki, Yanga ina wachezaji bora kuliko timu zote hapa unavyoona. Yule msiaji anawekeza na hela nyingi, lakini haifikii kwa klabu Yanga kwa wachezaji bora. Lakini tumefanya nini? Kwa lazima. Kwa sasa hivi kama tunataka sisi tufukie aibu zetu hizi, tucheze mechi za Simba sasa hivi. Kuanzia hivi tunapoongea tucheze mechi za Simba. Yaani watu wafanye kazi, wenye michango, wenye kutoa, watu kama wewe usitaki kushiriki, toa michango unapoweka na admin kwenye mabango, kwenye magrupu mbalimbali wanapowekwa mbalimbali, admin anapoweka magrupu kuchangia timu, toa michango ile, alafu wao wanaofanya watafanya wao. Mpira una kazi ngumu, mpira una mambo mengi. Mpira una mambo mengi nje ya uwanja. Lazima watekelezwe ili mfanikiwe. Tucheze mechi za Simba kuanzia za ligi kuu. Wanatakiwa Simba apoteze mechi 3 au mechi 2, hata mechi 4 apotee. Anatakiwa ashinde, asuluhu mechi 2, atoe sare, afunge mechi 2, atoe sare mechi 2 kwa ligi kuu. Hii za klabu bingwa mechi yake ya kwanza ya shirikisho. Mechi yake ya kwanza inatakiwa ichezwe. Afungwe hapa hapa kwa Mkapa. Hili nayo ni uchungu. Lakini Lakini kama utakaa hivi hivi tu, jamani, jamani sisi, jamani sisi, kwa nini sisi, kwa nini sisi, itakuwa hivyo kila siku, alafu utakuwa majuto ni mjukuu, basi na bila kuku alimpati mwewe, basi ndio hivyo hivyo. Watu wajitoe kweli, tujitoe kweli. Nimefuatilia sana mjadala toka juzi, watu wanalalamika na nini, lakini mimi ninachoamini kwamba watu hawataki kulalamika, natakiwa tu kushukuru kile kilichotokea ndio kilichopangwa na Mwenyezi Mungu, na hiyo ni mipango ya Mungu tu. Na hayo mengine atakavyo wao yao wamefanya ya kufanya, lakini na sisi tujisahau. Yaani sisi kila siku ni watu kujisahau, tuna kujiamini. Sisi ni watu kila siku tunafurahi, tumenunua jezi, tumeenda uwanjani, tumefanya nini basi. Lakini kujitoa kwenye kuhangaikia timu kabisa hivi. Simba wanafanya kazi kweli. Mimi ninachokwambieni wanafanya kazi kwa sababu hata huku mimi nilipo na waona wapo, si nilikuwa na mtu mwanakamati. Hiyo juzi hii tunacheza sisi Jumamosi asubuhi saa 12 kaenda kubutua, maana yake giza makaburini huko. Maana yake nini? Kaenda kutia giza. Kaenda kutia giza sisi wake anaziwia kutia usi, lazima tusipate matokeo. Wachezaji wao walifungwa sana. Mgeni hawezi kuja kukuzuru wewe kama hakuna mwenyeji wako ambaye anakusupport, kwa sababu kumsupport mgeni aje ili akuzuru. Huyo mgeni anakujuaje wewe vizuri mpaka aje wewe akuzuru hivi mgeni? Mgeni anakuja kwako anakuzuru vipi? Ukiona mgeni au mchawi wote anakuja kukuroga wewe, huyo kuna mwenyeji karibu yako, mwenyeji wako au ndugu yako au rafiki yako ndiye amemsupport yule kuja kukuroga wewe, ndio anatumiwa yule. Wao wanaokuja wageni wote hawawezi kuiroga Yanga bila wenyeji kuwasupport. Wale USM waje wa Osman tumecheza na finali hapa. Nafikiri wameondoka mwasia watufunga hapa, wanaimba Simba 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 Simba. Wanafurahi kwa support mloga wamefanikiwa. Na wao nao wamekuja mtumia njia zile zile. Walichokifanya wao walitanguliza watu wao kwanza. Lakini huku wagumu, yaani mtu wanaoshughulikia timu ni wale mtu mmoja mmoja ametoa hela zao, wanachangishana, mwenye 1000, 2000, 3000, 4000, mnaenda kushughulikia timu. Timu mnashughulikia mganga mnampa shilingi 70,000, 50,000, anashughulika kitu gani kwa mfano? Anataka tu kununua afanye anunua nini? Lakini anafanya hivyo hivyo anavyojua yeye, mradi timu, mradi muhangaikie matokeo. Sasa matokeo yenyewe lazima ipatikane hela. Na hela kwenye magrupu, mfano magrupu haya, kuna grupu la watu 100, 200 mpaka 2000 mpaka 3000. Nichukue mfano kila watu 10 au watu 20 wakachanga michango yao ya shilingi 3000 3000 au 5000 5000, wakachukua kwa mganga wakashughulikia timu. Kila watu 20 kwenye magrupu wakachukua wakashughulikia timu, wakachukua wakachanga 20,000 5,000 5,000 kila baada ya mechi wakampa mganga wao wanamjua wao wakashughulikia mechi. Huko kwenye magrupu, yaani grupu moja ndio linashughulika na mechi zaidi ya watu 100, zaidi ya waganga watano mpaka waganga 10, grupu hilo moja. Hamwezi kufeli. Na waganga walio kwenye magrupu pia wanafanya kazi zao. Humu umeona mtu anafanya kazi kivyake vyake. Jamani, mimi nitafutieni hela vifaa tu, achukua vifaa, shilingi kiasi fulani mchangie, mnamchangia, anafanya kazi. Hatuwezi kufeli. Kwa hiyo hata ya makombe ya shirikisho, yani ya Azam Federation Cup ya ligi kuu, kama tunayataka haya, ni lazima mashabiki na wanachama tufanye, wakae chini na tufanye kazi kweli, ndio tunaweza kufanikiwa. Lakini vinginevyo hatuwezi kufanikiwa, kwa sababu kila siku mtu ambaye anaiharibia Yanga ni mtu mmoja tu. Huyo Azam anaingia tu, lakini hana madhara yoyote. Azam ana chuki tu ya kubadilisha kuchukua na wachezaji basi. Lakini timu ambayo inatuasili sisi kila msimu tunapokuwa tena kwenye mechi za kuqualify zile ni Simba na watu hujumu. Tulikuwa mechi ya kucheza finali tuchukue kombe, wamegoma. Kwa nini wachukue kombe? Kwa wao ndio kwa kwanza, sisi tuko tuchukue kombe. Na kweli tukulipata ile kombe. Wao wametuharibia. Kwa nini? Sisi wenyewe tuko makini. Mechi hii ya qualify, tunasema tunaenda qualify, tunawapiga chini wao, tunachukua nafasi tano bora za Afrika. Wamekataa hawa wasiende, tunapita sisi. Wamefanikiwa, wamezuia na wamefanikiwa tukuenda. Kwa nini? Na mechi ile ni ya kwetu. Mechi ilikuwa iko wazi, mechi ya magoli kabisa, mechi laini kabisa. Kwa hiyo kiuhalisia mimi nasema tupongeze viongozi wetu. Tuwapongeze viongozi wetu. Sasa hivi pale viongozi wetu wanatakiwa wafanye kwanza pia wafanye nani pale kuongeza hata wachezaji, nafikiri kama wachezaji na sio wengi, kama vile labda kumpunguza Kennedy pale na kumongeza striker mwingine mkali zaidi. Basi mimi sijaona pale pengo kubwa yao akipona pale. Kwa sababu ukisema pengo kubwa lazima utoe mtu mwingine. Wale kina Max bado wako vizuri. Hayo mengine ni kadhalika tu. Umeona? Lakini sijaona kikosi, mimi naona bado kipo vizuri, hakina tatizo lolote. Kikosi kipo vizuri, kipo vizuri kabisa. Cha msingi naomba tena, naomba tena tucheze mechi za Simba zote kuanzia za robo fainali. Yeyote atakayocheza naye ni lazima watu kila mmoja ajue tunatakiwa, hilo ni jukumu tunapewa na linatakiwa lifanyike. Kila anayejua kuanzia hapo alipo sasa hivi ajue ana jukumu la kushughulika na mechi ya Simba ya robo fainali. Anaanzia ugenini au anaanzia nyumbani, lazima atoke hapo hapo robo.
Afungwe hapa na FIFA ugenini. Afungwe hapa kwanza nyumbani kwake, ili na yeye aumie. Linalofuata, tuna jukumu tujue la kucheza mechi za Simba zote za ligi kuu, yoyote atakayocheza sasa hivi, hata acheze na Mtibwa, tunatakiwa tufanyie alogwe ili naye afungwe hata mechi mbili na atoe sana hata mechi mbili ili tuweze kupata ubingwa sisi, vinginevyo hatuwezi kuupata. Tuna jukumu la Azam Federation Cup. Simba atakayecheza naye yeyote yule, basi kila mmoja ajue anatakiwa jukumu hilo litekelezwe. Alogwe yule mpaka afungwe, atolewe na kwenye Azam Federation Cup ili tuweze kupata hiyo. Yaani mpira wa Kiafrika sio ubora wa wachezaji. Mpira wa Kiafrika vinategemeana. Ubora wa wachezaji, ubora wa viongozi, ubora wa viongozi maana yake kushirikiana na ubora wa wanachama wake ambao kushirikiana na nje mbinu za nje uwanja, nje uwanja behind the scene ndio hizo. Yaani kucheza na marefa, kucheza na malezimeni, kucheza na wachezaji, kucheza kwenye tunguli huku kwenye kitabu, lazima mambo hayo, kwa sababu wachezaji wanalogwa sana. Wachezaji wanalogwa sana, timu zinalogwa kupita maelezo. Bila hivyo hamwezi kufanikiwa. Kwa lazima watu hayo mambo wanatakiwa wayafanye. Na la msingi lingine kusimamia hilo, tusiangalie tu eti kwamba kina uongozi kubwa, uongozi makao makuu unafanya mambo, kukaa na timu kufanya mambo, wala lazima wafanye. Kwa hiyo hata hapo rafiki hajaroga, watu wengi sisi na sisi pia wameroga sana. Na sisi wote tumefanya hizo kazi sana, tumeroga sana, lakini tumekosa matokeo. Na bila kufanya hivyo tungefungwa hapa hapa. Hiyo mechi sisi tufungwe. Kwa hilo mimi nilikuwa naliona ndio swala la msingi sana la watu kujitambua na kuelewa nini kinatakiwa kifanyike ili kuweza kufanikisha kile ambacho tunakihitaji kifanikiwe. Lakini bila watu kujielewa na kushughulika na jambo linalotakiwa lifanikiwe, utakuwa mtihani mwingine huo, na hata utaendelea kila siku kupata majonzi, utaendelea kuumia, na wanaotaka kufurahi wataendelea kufurahi. Lazima tuitafute furaha ili tufanikiwe. Ni hayo tu ndugu zangu, nataka niwaambie, ila kiongozi, mimi nawaambia kiongozi kweli, Ali Ronaldinho Manara pamoja na Jimmy, hizi ziara zinatakiwa lazima zifanyike. Kipindi hiki ambacho tumetolewa huku, tunaelekeza nguvu kwenye ligi kuu na Azam Federation Cup ili kuweka mambo sawa. Basi watu wanatakiwa watembelee matawi moja baada ya lingine, tena kwa taarifa kabisa kamili, ili wajue matawi yanafufuka. Mtu anapigiwa simu, hata mwenyekiti, katibu, mwenyekiti msaidizi, wapigiwe simu, matawi yatembelewe yote ili yajulikane yanafanya kazi. Na wanapotembelewa agenda ni hizo hizo, tembelea tawi, unatembelea tawi, unaongea nalo, na baada ya kuongea nalo unawaambia jamani, matawi haya mkuja, matawi yanatakiwa wafanye kazi, wanachama wawe hai, walipie ada. Walipie ada zao za wanachama, wale ambao hawana kadi wapate kadi, na matawi yanatakiwa yawe hai. Matawi manake yanatakiwa yashughulikie timu. Ndio maana timu inafungua matawi. Hii timu inahitaji matawi. Kuna kipindi wewe mwanachama unahitaji timu ikufaidie, kupe furaha, na kuna kipindi timu inahitaji wanachama. Hiyo hai. Hayo ndiyo mambo ya msingi yanayotakiwa kufanyika. Matawi.